Niangalie macho yangu, niangalie na midomo yangu. Haiwezekani wewe unatuambia hela zimechukuliwa hapa, hizi hela zimechukuliwa. Sasa Kezilahabi na wenzako ambao mmekuja hapa. Mimi nimekabidhiwa hela hapa, nimewaambia nikawapeni nyinyi. Mnakwenda kuziingiza kwenye mzunguko. Nisikilize vizuri baba. Hapa kama hujawahi kusikia ninachomoka na watu bila mpangilio, bila mpangilio. Ni kwenye hizi hela. Ngoja nikwambie. Ukishaziingiza katika mfumo, kutumia hela ni kazi ndogo sana. Ni kutunga safari hapa sana kwenda Dodoma, lipa posho. Zimeondoka. Ni kutoka hapa na kusema kutoka kwako na semina, lipa posho. Zimeondoka. Unakaa kidogo kutoa hizi hela ziondoka hapa na Kezilahabi usimkamate mahali popote, ni kazi rahisi. Unaweza Kezilahabi usijisikie vibaya. Mimi nakutaja kwa sababu wewe ndio kiongozi wetu. Unaweza hizi hela zote zimeingia hapa hazina kipaumbele. Sasa mnisikilize. Sisi na TAKUKURU hatuingizi mawazo yetu ya kiutawala katika swala hili, lakini tunashauri. Ya kwanza, nyinyi wenyewe nendeni mkawatafute akina mama kama huyu niliyemtaja hapa. Siku hiyo nilipoabana mbavu hapa kuna Kezilahabi, nikamwambia mchukue mama mpe lift mrudishe kule nyumbani kwake. Akaenda, nimewabana hawa, wakaenda wakalipa 200,000. Kwa hiyo napenda kuwapongeza pia kwa sababu mlinisikiliza. Kwa hiyo hii ya TAKUKURU, na mimi huwa nafanya TAKUKURU, sio akafikiri mimi na ninyi tu mnabana na mimi nabana. Na nikibana mimi nabana kama cramp. Kwa maana hii ya kwangu mimi huwa haina mpangilio, afadhali na nyinyi mnafuata sheria inasema nini, mimi sifuati na kwenda nasema leta hela hapo umechukua. Wakina Kezilahabi wamempa shilingi 200,000. Mama huyo, ndugu zangu waandishi wa habari ambao mnafanya kazi kubwa sana katika mkoa wetu wa Tabora, na tunawapongeza, mmetusaidia mambo ya corona hapa, mmepambana kweli. Leo tunapopumua namna hii hatuwezi kuzungumza success ya namna tulivyo fight corona hapa bila kutaja waandishi wa habari katika mkoa huu. Na hii wala sio kwamba na wapatronize. Tuliwaona jinsi mlivyosimama imara katika jambo. Huyu jamaa wamekwenda wamempa 200,000. Huyu mama tunayemzungumza hapa, mtoto wake amekwisha kufariki, hayuko duniani. Kwa hiyo akimwona mkuu wa mkoa, kuna siku moja mama yule kanibana mbavu, amekwenda na mimi, utafikiri mimi ndiye SACCOS, CWT SACCOS. Nataka kuna nini? Kasema Roho Mtakatifu na kuomba utawale moyo wangu. Sasa sikujua kazi hii ya ukuu wa mkoa ni ngumu kiasi hiki. Yule mama ameni round up, amekaa, amebana. Akasikia nimeteremka kule nafanya wakati wa vipindi kule, akanifuata kule kwenye chuo cha afya kule. Nikitoka huyu, nikiingia huyu, nikienda hivi huyu. Nikaanza kuingiwa na huruma. Ndio nikawaita hao. Sasa katika orodha mtakaotuletea hapa ya watu ambao wanafanana na hao, ambao sisi hamtalipa kwanza, mtatuletea, ni pamoja na huyu mama. Ni pamoja na huyu mama. Aingie kwenye orodha. Kuna wengine ambao wanafanana na wasampuli hiyo. Wako wengine ambao ni ongoi, wako wanafanya kazi bado wamo humu wanafanya na nini. Sio tatizo sana, lakini mtu mume wake amefariki dunia, huyu mama ameachwa mjane, au huyu mama ni mzazi, au hawa ni watoto wameachwa pale. Mtakwenda kuangalia kesi za namna mtaweka. Najua haraka haraka watu wasako sasa, lakini mkuu wa mkoa tulitaka sisi tuachie hizi hela tuziingize kwenye mzunguko, na zikiingia kwenye mzunguko ili sasa kile cha juu kinachopatikana kule ndizo tukalipe kule. Nazungumzia kipaumbele, nazungumzia priority. Na hiyo priority TAKUKURU, kwa vile mmefanya kazi kubwa hapa, tuipitie sisi wote hiyo manifest walete hapa. Kama nyinyi kuna sehemu fulani ambayo mnataka kuinject kuingiza katika CWT SACCOS, andika milioni 10, 15 tutaingiza huko. Hizi zilizobaki hizi, hii tutamlipa huyu. Hii alafu tutakuuliza na kigezo ulichotumia. Sisi kao na mjomba wako au shangazi yuko kule, unaweza kigezo kitakuwa ni hiyo, hata nifahamu nini, tutauliza pia. Wako watu ambao wamekuwa desperate kwa muda mrefu sana. Msitoke tu tukasema TAKUKURU sisi tumeshawarudishia nyinyi, mtakwenda kujua nyinyi wenyewe mtakwenda kufanya. Mimi sifanyi biashara kichaa hapa. Hela zimerudi hapa alafu huna kipaumbele. Hawa kina mama ambao wako hoi, hao wajana ambao wako hoi, hao watoto ambao wako hoi, ambao wazazi wao wameondoka duniani, hao wapewe kipaumbele namba moja. Ajati na wazee mlioko hapa, nendeni mkasome Qur'an takatifu, nendeni mkasome na Biblia. Wanasema hakuna ibada kuu na kubwa kuliko ibada ambayo inamjali mjane kuliko na yatima. Thomas, kama nimesema vibaya mtanisamehe. Natengeneza kipaumbele hapa. Wanaweza katoka wenzetu hawa. Unajua siku hizi na hela hii cash flow imekuwa na matatizo.
Wakalewa hapa na shilingi milioni 34 hapa, wakatengeneza kipaumbele, wakasema hiki ni kipaumbele hiki. Mkatutengenezee hiyo kitu. Alafu baadaye mje mkatuambie. Mwisho, watu wote ambao mnawahisi katika organization yenu kwamba wana tabia hii iliyotufikisha hapa, waondoeni. Waondoeni haraka sana. Msipowaondoa tutakuja kuwasaidia kuwaondoa. Wako watu ambao wametufikisha hapa. Huwezi ukaenda na profile ikakufikisha hapa, alafu unataka kutumia profile hiyo hiyo kusahihisha. Hakuna kitu cha namna hiyo. Wote, na hii siisemi tu kwa hapa, naisema pia kwa AMCOS zote, viongozi wao. Na mimi nishasema, na mnisikize vizuri. Mimi mmekwenda katika taratibu zenu, mmechaguana kwa taratibu zenu. Nikaenda nikakuta watu ambao mmewachagua, kwa sababu mimi siruhusiwi kuingia kule. Nasema hivi, mnisikilize, na hii ni muhimu sana kwangu mimi. Unakwenda we mtu, huyu mtu tumekwenda kutafuta track record yake. Tukagundua kwamba huyu mtu alipokuwa Masasi alifanya mchezo kama huu. Alipokuwa Kigoma alifanya mchezo kama huu. Alipokuwa Dar es Salaam amefanya mchezo kama huu. Kapenya penya huko sijui kafanya fanyaje, watu hawakujua au kahonga. Mwisho akajikuta ni kiongozi huyu. Wewe mimi nikija hapa nikapata mtu wa namna hiyo hapa, alafu unaniambia nimwache. Kwa vipi? Mimi sitaingilia mambo ya CWT SACCOS, lakini nitaingilia kati mambo ya CWT SACCOS. Nitaeleza. Kuingilia mambo ya CWT SACCOS ni kuingia na kuingia katika mambo ambayo yako procedural, yamfuata taratibu na nini. Hiyo inaitwa kuingilia. Kwa Kiingereza wanaita interference. Lakini nimekwenda kule nikakuta watu wanakula ugali kwa mikono miwili, wanatowea kwa mikono miwili, wanakula ugali, na mimi najua ugali unaliwa kwa mkono mmoja na kutolea kwa mkono mmoja. Alafu nakuta unakula namna hiyo, alafu mimi nakuangalia, nitakuuliza, nitakwambia ulaji huu sikuwahi kuuona mimi. Nitakamata mkono mmoja hivi nazuia. Na bwana, ugali unaliwa kwa mkono mmoja na kutolea kwa mkono mmoja. Ugali unaliwa kwa mikono miwili, unakula namna hii, yani unakula kwa mikono miwili. Nitazuia mkono mmoja. Kuna kitu kunaitwa interference na kuna kitu kunaitwa intervention. Mimi sitafanya interference, nitafanya intervention. Nitaingilia kati. Sitaingilia mambo ya CWT SACCOS, lakini nitaingilia kati pale ninapoona mchezo hauchezwi kama unavyotakiwa. Tuelewane kabisa. Na mimi nakuomba unikaribishe. Kwa maana hivi vita hivi tukipigana hivi hivi lazima tuwe wengi wengi hivi. Na tukianza kupigana vita hivi, wage a war ambayo ni organized and unorganized war. Usiende kwa kufuata mpangilio. Unapiga under belt, unapiga juu, unapiga hivi bila mpangilio. Hujui ngumi itaangukia wapi. Ndio vita hivyo. Kama hujui maana ya vita ndio hiyo. Hii kitu hii mkienda kule, nikaenda nikakuta kuna watu mmewaingiza katika uongozi, na nina hakika na ushahidi kwamba hao watu watatuletea matatizo mengine. Hakuna haja ya kuendelea nao, nitaingilia kati. Na hii nawataka viongozi wenzangu wote walioko chini huko wilayani na katika halmashauri wafanye hivi. Tutasaidiana na wewe. Sio kwamba tutaacha sheria tuiweke pembeni hapo tusifuate sheria. Tutaangalia taratibu zetu za CWT SACCOS zinasema nini. Watu wanaojiunga na ushirika, moja ya condition yake ni kwamba ni hiari ya mtu kujiunga na huo ushirika. Sasa utazuia watu wasifanye hivyo. Lakini supposing watu wameingia pale, alafu kimeingia kichaka pale cha majambazi pale, kinakwenda pale, kinatoboa pale, kinakula. Na kila siku walimu watakapokuwa na staff lazima usikie kilio. Haiko tu kwenye hao walimu, kwanza tunaonea tu bure, ni kwa vile leo imetokea katika eneo hili, inatokea katika mahospitali, inatokea kwenye mahoteli, inatokea katika maeneo mbalimbali ambayo yanatoa huduma. This must stop. Lazima kabisa stop. Kwa hiyo bwana, mtu kama amebana humo ndani anafikiri kwamba tuende mahakamani, leta kwanza hela. Hiyo ndio profile tunakwenda nayo. Leta hela. Wewe usitudanganye hapa, sisi tunataka hela zetu zipatikane hapa. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia. Kwa hiyo ninachosema hapa, na hii tutataka tuione. Na niombe sana huyu mama kwa mfano ambaye tumemzungumza hapa, na nyinyi mtakwenda kuandaa utaratibu wenu huu unaozungumzwa kama huu unaosemwa hapa, kule CWT kule nako ni kwangu. Au kama sio kwangu, mniambie hapa kwamba sio kwako. Na hao waandishi wa habari tutakwenda kuwaita. Halafu tunakwenda kule, tunakwenda kuchungulia deal, tunakwenda kuchungulia.
Hii kitu inapeana hivi. Don't play with fire, fire will burn you. Nawaambieni hizo hela hizo zitawatokea pwani hizo. Msipoangalia muende nazo hizo mkaketi, mseme kipaumbele ni hiki. Sasa muite mkuu wa mkoa, waite na TAKUKURU, waite na waandishi wa habari, ita na wahusika na watu wakabidhi.